Hali ya taharuki ilitanda mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado baada ya maandamano ya Saba Saba kugeuka ya vurugu na kuzua uharibifu katika hospitali ya ngazi ya nne ya Kitengela. Siku ya Jumatatu, maandamano yaliyopangwa kuadhimisha siku ya Saba Saba yaliacha simanzi, uharibifu na hasira mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado. Waandamanaji waliokuwa wakimpeleka kijana aliyepigwa risasi hospitalini waligeuka ghafla na kuwa wenye fujo, wakawahangaisha madaktari na wagonjwa na kuvuruga huduma za afya kwa saa kadhaa. Kijana huyo Brian Kimutai mwenye umri wa miaka 21 aliripotiwa kupigwa risasi.
It is no longer people looking for their rights or people who are following the law to picket and to demonstrate, but criminals that have been organized with ill intentions. So we are here to say as people of Kajiado that we are very, very unhappy with what happened. And we will, going forward, start to work together with the police to make sure that we secure our facilities. And we want to tell Kenyans that these were really not peaceful demonstrators. These were outside individuals who had ulterior motive.